Hello guys, this is CJ Music and welcome back for another video tutorial. Mimi ni Caleb Julius, and yeah, today we are going to cover this song done by Minister ZORAVO in the key of G. The song goes by the name UTUKUFU. Major scale ya G, this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, back to 1. Okay, so let's start with the introduction part.
Yes, Lord.
It's a very simple song. 6 4 1 5.
Inua mikono yako juu mahali ulipo. Naona utukufu wa Bwana uko mahali hapa tayari. Ale ramakayana. Malaika wapaza sauti
Okay, so that's the intro, like just a normal progression ya kawaida kabisa. 6 kwenda 4 kurudi 1. So 6 chord yako ni E minor, so you can do an E minor 9 chord. So 6 kwenda 4 yako ambayo ni C. Sasa hapa nataka ufanye suspended chords. Hii ni C2 suspended 2 kurudi 1 1 pia nataka ufanye sasa. Unaweza ukaona mix na EG kwenda 5 na yenyewe ni D sasa, resolve kwenda hapo. Sawa, kwenda 6, the next round leading melody 6 kwenda 4. Unaweza ukatengeneza melody 6 then 4, sawa, kwenye 4 kwenda 5 leading melodies. Okay, so kwa hii part ya mwanzo ni hizo simple chords, lakini nitakupa baadhi ya vitu sasa.
zao kukuabudu mfalme mkuu, maserafi wana sujudu kukuabudu mfalme mkuu, makerubi wana sujudu kukuabudu mfalme mkuu, wahai wanne wanaanguka mbele zako kukuabudu mfalme mkuu, wazee 20
So 4, okay, let me give you stuff. So progression ni hiyo hiyo, 6 kwenda 4 1 kwenda 5. Sawa, so approaching your 6 chord, you can do this diminish. Sawa, so your diminished chord ya flat 6 kwenda 6 ni E minor. So huku nafanya melody. Sawa sawa sawa, kwenda 4, sawa, kwenda 4, lakini kabla sijaenda 4 naweza ukapita 3 3 3 chord going to your 4 kurudi 1 kwenda 7 then diminish. Na unaweza ukaiwai au ukachelewa. So 5, sawa, then 3. Sasa hii 4 sometimes unaweza ukaifanya minor 6.
Ni C minor 6 kwenye hiyo inversion, au ukaifanya hapa au hapa, kurudi 1, then sawa. This time around unaweza ukafanya ile diminish ama over 3 chord, then naweza nikafanya kwenda 4, so nafanya sawa quarter chords on my right hand, 3, sawa, kwenda 4, ile minor 6 it's okay, like I'm playing with a C minor chord. Sawa, so hebu tuangalie, I think kuna baadhi ya vitu vingi nimefanya kidogo. So hiyo flat 6 kwenda 6, it's kind of a nice chord. So 4
Wa kuabudu mfalme. Come on, choir.
5.
Malaika wa kuabudu. Unaweza ukaimba pamoja
So kwenye 4 pale malaika paza on the 4, na unaweza ukafanya 5 4 5 ambayo ni D, 4 kurudi 1, 3 kwenda 4, sawa, yeah, kwenda 5 kurudi 1. Sawa, sasa nature hizi nyimbo mara nyingi zina hizo melodies ambazo you can be creative. Kwa mfano a nice one ni 715 kurudi 1. Technique nyingine ni hiyo tu. Umeona kwa mfano kwenye 4 6, sawa, grace note. Sawa. Okay, let's continue. So 5
Maserafi, maserafi,
melodies.
ina tunaungana nao usiku wa leo. Arena makerubi,
Sawa, so let me give you this. Kuna hii blue scale ambayo inaanzia kwenye 6 6 yako E 6 1 2 flat 3 3 5 kwenda 6. Sawa, unaweza kuwa unatumia hizo note. Sawa, kuna hii ni pentatonic, zile noti tano kwenye pentatonic 1 2 3 5 na 6 nazifanya kama harmonies. Unaweza kuwa unafanya 6, sawa, ile minor. Okay, so we have to continue. So 1 5 6 Sawa,
Inua mikono yako juu. Wazee 20
ngoja nikupe hiyo. So on the 4 nimefanya ile 4 minor 6, alafu natumia melodic minor scale ya huyo C, ambayo melodic minor scale ina 1 from the major scale ina 1 2 flat 3, alafu hizi zingine zinabaki kawaida 4 5 6 7 1 kwenye ufunguo wa C. So the melodic minor and do hizo harmonies pia kwenye 4 minor pale.
na wanne.
So 6.
Kwa sauti zetu wote.
Sawa, kingine ni creativity yako tu sasa.
Wapaza sauti kukuabudu. Aradalala kosha.
Okay, let me give you those drop twos kwenda 5. So malaika wapaza sauti, I'll give you that one. Going back to 1 kwenda 5. So nafanya G ikiwa kwenye that inversion, lakini drop 2. Alafu G ikiwa hapo, drop 2 yake ikiwa hapo, narudia tena ikiwa hapo, then naenda 7 ama 5. So na hiyo melody. So malaika, then nimefanya 5 ambayo ni minor 9 chord, sorry minor 7, kwenda 3 itushaiangalia, kwenda 4. Sawa. Sawa, hizo ni zile ideas. So kipande cha pili kinakwenda kitu kama hichi. So 5.
Now, UTUKUFU, heshima, shukrani, pokea Bwana, pokea Bwana.
Sawa.
UTUKUFU, heshima, shukrani,
Then
pokea Bwana, pokea. Wasikie. UTUKUFU,
sawa.
pokea, pokea UTUKUFU. Hebu tumwinulie Bwana ibada za mioyo yetu. Anastahili UTUKUFU, heshima na shukrani. Jioni ya leo, Aye, inua sauti. UTUKUFU. Inua mikono yako juu mbele.
So the second part we have your progression: UTUKUFU, heshima, shukurani. Sawa. Pokea Bwana, kwenda 5. Sawa, so tuna UTUKUFU, the melody 3 5 6. Sasa unaenda 2. 2 yako ni A. You can do A minor chord, ambayo ni minor 9. Kurudi 1 without singing the melody, 2 going back to 1. Unaweza kurudi na 1 ambayo ni alafu 6 E minor 7 going to your 5. So 2. Sasa hii ni C major 7 on your left hand. You can be doing it on different octaves. So nawinda hii inversion kwa sababu ya hiyo melody. Kurudi 1 6 then 5. So rhythm. So the second time wakienda 2 wanaenda 4 ambayo ni C. So then 6 kuka zile leading melodies, alafu wanaenda 3 dominant kabisa, B.
Hizo ni progression mbili tofauti. Ya kwanza ni then 6 5, then ya pili 2 4 6, then 3 major. Okay? So ni kuongezee vitu hapo. So utukufu kwenye 1, sawa, nimefanya hiyo. So 1 chord, you drop hizi noti mbili, unazi drop tena. Alafu left hand unaanzia kwenye flat 7 kwenda hapo, kwenda 6. So una okay, kwenda 6. Then I can add you this. Unaweza ukafanya kwenda 7. So ukafanya 2 1 kwenda 7. So utukufu. So naikava ile left hand 6 then 2 1. Sawa. Alafu kabla sijaenda 2 kwenda 2 nafanya hiyo dominant 7th on the 6. Sawa. Kwenda 4 6, sawa, then 3 dominant. Kwa hiyo progression yao. Lakini kuna progression zingine ambazo ni option naweza nikakupa. So utukufu, heshima, shukrani. Then 6 pokea, 1 4 kwenda 7. Sawa, so nimefanya 2 kurudi 1 6 pokea, then naenda 4 5 6. So nafanya, so hiyo ni 4 5 drop 2 6 1 7. Okay, so 2 6 4, sawa, then heshima shuku 4 6, alafu ile ya 2 1 7 au sawa. Hiyo ni option ya kwanza. Ya option ya pili unaweza ukafanya 2 4 kurudi 1 then 6, sawa, so 3 4 1 then 6 then 4 then 7. Sasa hapo melodies, sawa. Hizo ni option mbili. The last part of this song inamaliza na kitu kama hichi.
We glorify to your name.
3 wanaenda 4
Wastahili Bwana
kurudi 1 then 2
milele
5
na milele Bwana.
kwenda 4,
Hebu kama unajua anastahili, inua mikono.
sawa. So that's the last part of this song. So wastahili 4 back to 1, going to the 5, the 2. So ukaitumia hii voicing kwenda 5 then 4 Then minor kurudi 1 2, ile minor kurudi 1, alafu unaifanya tena ile minor over your 1 chord, then 2 5. So that's the simple progression of that part. Lakini wao kuna mahali wanafanya 2 wastahili, alafu Bwana kwenda 3. Okay, alafu kama kawaida 2 5 4. Okay, so that's the simplest ways ambazo nimeweza kukupa throughout this song. I know it's a long tutorial, but I hope kuna vitu umejifunza throughout this tutorial. God bless you, and I'll see you guys kwenye the coming sessions through CJ Music. God bless.